Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitimbi hivi vya Abu Jahal na wenzake, maana hakuwa mmoja, na wenzake, aliwahi kuomba dua hii: Allahumma alayka bi Abi Jahlin bin Hisham wa Utba bin Rabi'a wa Shaybata bin Rabi'a. Alayka bi Abi Jahl bin Hisham wa Utba bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a wal Walid bin Uqba wa Umayya bin Khalaf wa Uqba bin Abi Mu'ayt na wengine saba. Mtume kwa Mwenyezi Mungu, hawa waadhibu hawa, wape jambo, waangamize huyu Abu Jahal, Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia, mwangamize Walid bin Uqba, mwangamize Umayya bin Khalafi, mwangamize Uqba bin Abi Mu'ayt. Hawa ndio walikuwa wakimsumbua sana Mtume Muhammad. Hata huyu Uqba bin Mu'ayt, wakati mmoja Mtume anaswali, wote wanaingia hapa, araaita alladhi yanha abdan idha salla. Sababu Mtume siku moja anaswali akaenda kuchukua nini ile kondo la nyuma, placenta ya ngamia, alafu akaenda akamwekea juu ya mgongo wake. Yote ni araita alladhi yanha abdan idha salla. Lakini ikathibiti kwa hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndio marejeo yaliokuwa sawa sawa, katika vita ya Badr. Sasa katika vita ya Badr huyu aliuawa na Muadhi bin Amru bin al-Jamuh ndio aliyemuua huyo, na anaambiwa na alikuwa kijana mdogo, na kijana mwenzake Muawidh bin Afra ndio aliomuua huyu Abu Jahal. Lakini anatajwa sana huyu Muadhi bin Amru ibn nani ibn al-Jamuh, mwaka 624 ndio Abu Jahal aliuawa na huyu kijana katika vita ya Badr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokufa Abu Jahal na hao wote aliowataja walikufa katika vita ya Badr, waliombewa dua mbaya na Mtume Muhammad. Walipokufa hawa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuonyesha inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndio marejeo yaliokuwa hakika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisimama kwenye kaburi lao, maana walizikwa pamoja, akaita kila mmoja kwa jina lake, ya Aba Jahalin, ya Utba bin Rabi'a, ya Shaiba bin Rabi'a, ya Walida bin Uqba, ya kadha wa kadha wa kadha, hal wajadtum ma wa'adakum, hal wajadtum ma wa'ada Allahu haqqan, fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Asema, je, mmekutana na yale Mungu alokuahidini kwamba ni kweli, kwamba kuna adhabu za kaburini, kuna munkari na nakir, iyo inna ila rabbika ruja. Pia aliona hii aya Abu Jahal kabla hajafa kwamba na hakika kwa Mola wako ndio marejeo yaliokuwa sawa sawa. Sasa ambia, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, mmekuta yale ambayo mmeshaona yale aliyokuahidini Mungu ni kweli. Wote wale ambao aliwaombea dua mbaya, inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, mimi nimeshakuta yale ambayo uniahidi Mungu ni kweli. Ahadi ya Mungu ni nini? Inna kafainaka almustahzi'in, tutakutosha wewe Muhammad na hawa wenye kukucheza shere, hawa mustahzi'in. Saidina Umar bin al-Khattab alikuwa ni mtu ambaye kuna mambo ambayo hayavumilii. Yeye akiona jambo kwa nafsi yake si sawa, hata kama ni mtume anamkabili kwamba ya Rasulullah, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha la, mbona azungumza na mili ambayo haina roho? Rasulullah azungumza hapo na mili ambayo haina roho. Akasema Innahum asma'u minkum walakin innahum asma'u minkum, hao wanasikia zaidi kuliko nyinyi mliokuwa hai. Walakin la tasma'una ma yaqulun, lakini nyinyi hamsikii yale wanaoyasema, hamtambui yale wanaoyasema. Kwa hiyo Abu Jahal mwisho wake huo ulikuwa ni mwaka 624. Lakini kuna habari hapa za msimamo wa Abu Jahal kwa Mtume Muhammad. Je, ilikuwa kweli msimamo wake ni vile vile inavyoonekana tunavyosoma kwenye vitabu, au alikuwa na msimamo tofauti? Nikutangulizie aya inayosema fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Mwenyezi Mungu akiambiwa na Mwenyezi Mungu, hakika hao hawakupingi we Muhammad, hawakukadhibishi we Muhammad, lakini madhalim aya za Mwenyezi Mungu ndio wanaozipinga, lakini hawakadhibishi wewe. Hawa ambacho hakitaki ni hizi aya za Mungu, hawaitaki Qur'ani na hautaki utume, lakini wewe haukadhibishi, wewe wanakukubali sana. Na ukisoma kitabu, napenda mimi kukisoma, kinaitwa Hidayatul Hayara fi ajwibati al-Yahudi wan Nasara. Hidayatul Hayara, tafuta kitabu hicho, ni cha Ibn al-Qayyim, ni kizuri kizuri sana. Niliwahi kusoma habari ya mpwa wake Abu Jahal, alikuwa akiitwa Al-Miswar bin Makhrama. Ni mpwa wake nani? Abu Jahal, anaitwa Al-Miswar ibn Makhrama. Huyu aliwahi kumuuliza Abu Jahal maswali matatu. Na huyu ukisoma Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba utaona kwamba huyu ni katika mitume, ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mjomba wake nani? Mpwa wake, mtoto wa dada yake Abu Jahal, Al-Miswar ibn Makhrama, mfuatilie. Alimuuliza Abu Jahal maswali haya: je, mlikuwa mwamtuhumu Muhammad ni muongo kabla ya utume? Na anaambiwa maswali haya alimuuliza Abu Jahal kabla hajasilimu. Swali la kwanza alimuuliza, hivi mlikuwa mnamtuhumu Muhammad muongo kama mnavyomsema kwamba kadhabu, muongo, mfitinishaji, mtu mbaya sana huyu, kabla hajapewa huu utume, nyinyi mlikuwa mnamtuhumu hivyo? Abu Jahali akasema, wallahi laqad kana Muhammadun fina wa huwa shabun yud'a al-amina fama jarabna alayhi kadhibun qattu. Wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu. Utashangaa Abu Jahali anasema wallahi namuapa Mungu. Hawa walikuwa ni washirikina. Mshirikina anaamini kwamba Allah yupo, lakini ubaya wake tu ni pale anapoona kwamba kuna miungu wengine, si lazima Mungu huyu kufanya, kuna vitu vingine vidogo vidogo kama ikuleta mvua hii mpaka asumbuliwe bwana mkubwa. Hao ndo washirikina, kwamba wanaona kwamba kuna vitu vingine wanaweza kufanya wengine, kuleta mvua, mtoto anaumwa, kumpeleka pale makaburini, tukasema anasema nao kidogo akakaza. Hao ndo washirikina, hawafai kabisa. Umefahamu kwamba useme bwana mwanangu anaumwa tangu jana hajalala, tumbo la vimba tu na nini. Shetani anaweza kuingiza katika mtego kweli, yule mtoto akapona, tumbo lile likanywea pale pale kaburini, lakini ili azidi kukupotosha. Ule ni ushirikina. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba Allah Mwenyezi Mungu yupo, lakini hawa Mungu Lata na Mungu Uzza na Mungu nani nao wana umuhimu wao. Hili ndio ambalo Mtume alikuwa akipambana nao hawa washirikina. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hiyo akisema Abu Jahali wallahi, wala sio jambo la ajabu.
Unaona katika vita ya Badr, Abu Sufiani aliwahi kuomba dua washinde vita, na katika maneno yake kwamba Mwenyezi Mungu, ikiwa sisi huyu mtoto anakuja kutuvurugia dini huyu Muhammad, ikiwa kama kweli yuko sawa, hayuko sawa, muonyeshe kwamba wewe Mungu yupo. Abu Sufyan anamwombea dua mbaya nani? Mtume Muhammad. Na Mtume naye yuko anaomba dua, Allahumma ihzamil ahzab, kadha wa kadha, mpaka mwisho wa dua. Kwa hiyo na wao walikuwa na ushirikina wao wameng'ang'ania, kwa sababu ule ushirikina ni wazo linalotokana na nafsi, sio? Kwa hiyo wana ung'ang'anizi wake ni wa ajabu. Akasema laqad kana Muhammadun fina, anamjibu mpwa wake Al-Miswar bin Makhrama, na hapa hakika Muhammad alikuwa kwetu sisi, aliyekuwa ni kijana, alikuwa anaitwa Amin, muaminifu. Walikuwa wakimuita Al-Amin, muaminifu. Na hakuna kijana, kuna mtu Muhammad, Mtume Muhammad alikuwa akitumika kama benki zinavyotumika, pamoja kwamba benki zitakuwa kidogo na mambo, Mtume alikuwa hana hayo, lakini ilikuwa ni ile benki kama benki ambayo ina uaminifu mkubwa, na haifai pia kumfanisha Mtume na mabenki. Yanazungumzia katika zama zetu, sehemu unazoona kwamba pesa zako zitakuwa na amani ni benki, si ndio? Baadhi ya benki. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao ndipo walipokuwa wakitunza mali zao. Kila Mkuraishi ilikuwa mtu ambaye anayetunza mali za Makuraishi ni Mtume Muhammad. Alikuwa akamuita Al-Amin, mwaminifu. Kwa hiyo unaona hili ni jibu la kwanza la Abu Jahal kwa Al-Miswar bin Makhrama. Tumrudia rudia jina kwa sababu tunasoma ili na wewe upate ili jina usilisahau. Swali la pili akamuuliza, mbona hamumfuati? Jibu la Abu Jahal, ya ibna ukhti tanaza'na nahnu wa banu Hashim sharafa, ewe mtoto wa dada yangu, sisi na hawa Banu Hashim, tutafafanua. Sisi na hawa Banu Hashim tulikuwa tunagombania utukufu. Banu Hashim ndio ukoo wa Mtume Muhammad, maana ni Hashim bin Abdi Manafi, Abdi Manafi bin nani? Abdi Manafi bin Qusay, Qusay bin Kilab, Kilab bin Murra, Murra bin Ka'b, sawa, mpaka mwisho. Ka'b bin Lu'ay, Lu'ay bin Ghalib, Ghalib bin Firi, mpaka mwisho wake ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini na huyu tumesoma kwamba hawa ni Bani Makhzum, sio Bani Hashim. Sasa asema sisi Bani Makhzum na Bani Hashim tulikuwa tunagombania asharafa, utukufu, heshima. Fa at'amu wa at'amna, wakalisha na wakatulisha. Wasakau wasakaina, wakanywesha watu na sisi tukanywa kile walichokinywesha. Wa ajaru wajarna, wakakodisha hivyo kadha wa kadha. Hata idha tajathaina ala rakbi, mpaka yani akisema Mwarabu tajathaina ala rakbi, yani mpaka tulipoingia katika mapambano na wao tukajiona sisi na wao ni sawa. Mwisho anasema qalu, hawa sasa Banu Hashim wanasema minna nabiyu, sisi tuna mtume huyu Muhammad ni nabii. Famata nudriku mithla hadha. Kuna mambo ambayo tumeshindana na Banu Hashim ikawa kama vile tunalingana sawa. Sasa anatuletea hoja kwamba wao wana mtume, sisi tutaweza vipi, tutadiriki vipi huu utume kama wao walivyodiriki? Kwa hiyo alikuwa anampa siri ya chuki yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ni chuki ya ukoo, ni chuki ya ukoo.
Kwamba kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba ni muongo Mtume, lakini wanamkubali Mtume ni wa kweli, lakini kinachomsumbua ni chuki ya nini? Ya ukoo, kwamba hawa wamepata utukufu siku nyingi, alafu mbali na kupata utukufu Bani Hashim siku nyingi wamepata utukufu, bado tena waseme kwamba wao mtume atokee kwao tena afu tuwakubalie. Inawezekana vipi hili? Haya mambo yapo hata kwetu sisi, sio? Katika zama tunazoishi mtu anaweza akawa ni mzuri sana, mbona wao tu, na ndo anayefaa kuliko watu wote, Lakini mbona wao wao tu, mbona sisi sisi bado, mbona? Basi ndio huo wao wao na usisi sisi ndio uliowahi kusumbua wakati wa nani? Wa Abu Jahal, ndio unaotusumbua sana hivi sasa. Wao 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 wao, sisi sisi. Hakutofanikiwa katika ulimwengu mpaka watu wafikie mahala waondoe wao wao na sisi sisi, wabakie na wao wao na sisi sisi, mpaka ibakie sisi ya hakika kwamba sisi.